Baada ya kuona sasa hayo mambo yanayoweza kubeba thamani yako kama mwanamke, tuone ajenda yetu ya kwanza. Ajenda yetu ya kwanza, kama unaandika, andika Mithali 18 mstari wa 22. Umebeba kitu cha muhimu kuliko maelezo. Mithali 18 mstari wa 20. Mithali 18 mstari wa 20 ni miongoni mwa mistari ambayo kama mwanamke unapaswa kuimilikisha, kuwa na hati nayo miliki. 18 mstari wa 22. Ninajua watu wengi wanaojua huu mstari, lakini utubebee hiyo ajenda yetu ya kwanza. 18 mstari wa 22, 18:22. Anasema apataye mke, hebu sema apataye mke. Rudia tena, apataye mke. Anasema apata kitu chema, kitu chema, naye ajipatia kibali kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Yako mambo mawili: kitu chema, kibali kutoka kwa Bwana. Tunatamani tuyaainishe mambo ambayo unapaswa kuyajua na kuyafanya ili kuifanya nafasi yako iwe na thamani, iwe na ubora. Sasa anaanza kusema apataye mke apata kitu chema. Lile neno kitu chema manake kitu kizuri, kitu bora, kitu cha thamani, kitu chenye gharama. Kwa hiyo mahali palipo na mwanamke kuna kitu kizuri, bora, chenye thamani na chenye gharama. Kwa hiyo tokea mwanzo umeumbwa uwe kitu cha thamani kimbingu. Hata kama watu na mila zao wanakuona mwanamke si kitu, lakini Mungu anakuona ni kitu cha thamani. Sasa nisikilize, huhitaji mtu mwingine aje kukuambia kwamba wewe ni wa thamani. Ni mbaya sana. Usisubiri mtu mwingine akwambie wewe ni mtu bora, wewe ni mtu wa gharama. Anza kujiona, anza kujijua, anza kujisemesha mwenyewe kwamba mimi ni mtu wa maana, mimi ni mtu wa thamani. Na saa zingine tunakaa na wababa ambao hawajui hiyo thamani. Akikuona anakudharau na kukubeza na kukuona si kitu. Usibebwe na hayo mawimbi na kujiona na wewe uko hivyo. Unaweza ukaenda kwenye kioo ukajisemesha mwenyewe, kwa sababu kioo maana yake kitakuonyesha wewe umepata mtu mwingine wa kukueleza kwamba mimi ni mtu wa thamani. Na inawezekana anayekudharau kwa sababu hajajua ile potentiality, kile kitu muhimu ulichokibeba ndani yako, ile thamani uliyoibeba ndani yako, na ndio maana anakudharau. Lakini ni mtu wewe huyo huyo, ukienda mahali pengine, kuna watu wanagundua hiyo nafasi na kuitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nafuatilia habari za mtu mmoja, wanasema ni daktari bingwa wa masuala ya damu na makundi yake, ambaye ni Mtanzania tena ni Masai, yuko Uingereza. Sitaki kusema sisi Watanzania tulimtumiaje, lakini yuko Uingereza, bingwa wa masuala ya damu na magrupu yake. Wakati wewe huyo mtoto akiwa kwako, inawezekana huoni akikusaidia nini. Kuna mahali akienda hawatamani aondoke. Kule mtaani wanasema kuna wakati unaweza ukakidharau ulicho nacho kwa sababu nacho, lakini kuna watu wakikipata unaweza ukashangaa wakakitumia vizuri kuliko unavyodhania. Wacha nirudie kusema wewe ni mtu wa maana sana. Usisubiri mtu mwingine akusemeshe hayo maneno. Niliwaambia watu wengine, nikamwambia nabii wa kwanza na nabii bora na mwenye uhakika ni wewe, sio mtu mwingine. Jisemeshe mwenyewe, mimi ni mtu bora, mimi ni mtu ninayeweza, nimeumbwa kwa kiwango cha tofauti sana. Ni muhimu sana hiyo sentence. Sasa angalia, ukishajizoesha kujisemesha hivyo, kujitamkia, kujiambia kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa kiwango cha juu sana, na kwa gharama yoyote ukaamua kuyafanya hayo, kuyaishi na kujiona hivyo na kuiona hiyo thamani yako, automatically maisha yako yanaanza kubadilika. Wakati tunaanza huduma kule mwanzoni, halikuwa jambo rahisi sana. Wakati huo sipendaki kushuhudia hiki kitu mara nyingi sana, lakini nilikuwa afisa kwenye halmashauri moja kwenye kitengo cha maendeleo, afisa maendeleo.
Nimefanya kazi kule ndani kwa huo muda ambao nilikuwa nimejaliwa kufanya, lakini kila ninapoamka asubuhi kwenda ofisini sina amani. Yaani kule ndani unajisikia kama umefiwa, ukiwa kupita maelezo. Kamweleza mke wangu, akaambia no, ni kwa sababu yeye wakati uko Dar es Salaam, mimi niko mkoani. Akaambia ni kwa sababu uko mbali. Nikamwambia no, si kwa sababu ya hicho. Nadhani kuna kitu kingine. Hebu endelea kuomba. Unajisikia vibaya. Sasa bahati nzuri sana kule kule nilikokuwepo, sijajua walijuaje, wakaanza kunitumia kwenye huduma. Unajua, nikialikwa kwenye semina ninajisikia siku hiyo furaha kuliko maelezo, kuliko asubuhi ninapoenda ofisini. Na palikuwa ni mahali pa kutembea dakika sio zaidi ya 10. Kwa nilikuwa naamka muda kabisa, kumekucha, natembea, lakini najisikia kukosa amani. Wakati huo umealikwa kwenye huduma mahala ambapo unapanda bodaboda, unatembea kwa mguu, kwa sababu ilikuwa ni pembezoni kidogo mahala ambapo naalikwa, unajikuta unaenda kwa furaha. Nikaanza kwa Mungu, hiki ni nini? Taratibu nikaanza kuhisi kwamba kuna kitu ambacho inawezekana kiko kwenye ardhi ya ofisini. Kemea, vunja na kuharibu wapi? Inawezekana kuna nguvu za kemea, vunja wapi? Lakini ndani yangu nikisikia huduma, moyo unachangamka. Mchungaji wa pale sijajua naye alipata taarifa wapi. Siku moja akaniambia, bwana, nimesikia wewe ni mtumishi, Jumapili njoo tulishe naona. Nikahubiri mahali pale tena mbele ya bosi wangu, akasema na Jumapili pia yaani nikipangwa kwenda ibadani, kanisa lilikuwa mbali kidogo, mbali kuliko kwenda ofisini. Yaani unajisikia kule kuwahi mapema kwenda ofisini, unajisikia raha kuliko kwenda ofisini. Kaambia Mungu, ninatamani nijue kitu. Sasa wakati huo mke wangu amepata likizo kwa akaja. Tukaingia kulibeba kwenye maombi. Alafu akaambia, unajua mimi samahani nikusumbue rafiki yangu. Mimi sidhani kwamba tunahitaji kwa wewe, hukuitwa kufanya hiyo kazi. Rudi ulikoitwa. Nikamwambia kwa nataka niache kazi. Nikamwambia ndio. Nikamwambia baba, sio rahisi hivi. Fikiria ndo baba mwenye nyumba alafu naacha kazi. Karibu tuendelee kuomba. Nadhani kuna kitu Mungu nikamwambia ndicho nilichoambiwa. Nikamwambia hapana. Acha tuombe. Tukaomba, kamaliza likizo, narudi, nikaendelea kung'ang'ana, lakini hilo liliendelea kunitesa kuliko maelezo. Tumeliombea karibia miezi 10, kuko kimya. Ukipata huduma hata kwenda mkoa mwingine unajisikia amani. Sasa nadhani walianza kunichoka kwa sababu ilibidi kila wiki kuna kuomba ruhusa kwenda kwenye huduma, kuomba ruhusa kwenda kwenye huduma, mpaka yule mkuu wangu wa idara akamwambia, mwanangu, angalia faili lako limejaa sana ruhusa. Akaambia kuna nyakati zingine niambie mimi nenda, ila nikikuta na kukuta siko. Yaani ninaondoka sina barua ofisini, ninaenda wiki nzima, halafu nina amani kwa lolote litakalotokea. Mwisho wa siku nikamwambia Mungu, hebu nipe uamuzi kwenye. Unajua, ilipofika wakati mke wangu akaniambia, nimeambiwa inapofika mwezi wa 10 huo umerudi Dar es Salaam na umeacha kazi. Nikamwambia toba, mbona hii ni ngumu? Nikamwambia Mungu, nakusema na mimi. Unajua ulipofika mwezi wa 8 nimefika mahali naichukia kazi. Nikapewa ndoto, nikaletewa na mtu mwingine akaniambia, wewe unafanya usichoitiwa, nenda ulikoitiwa. Anayeniambia hivyo ni mtu ambaye ni mtu mzima na ni mtumishi, yuko kwenye hiyo ofisi. Akaniambia mimi ni mtumishi hapa ofisini, sio mtu wa kiroho kama wewe, lakini nimeambiwa kwamba nikwambie nenda ulikoitiwa. Nikamwambia hivyo, unatakia mema, naacha mshahara hivi. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika mwezi wa 9 niliona kabisa hakuna connection na kazi. Kila ninachokifanya hakikubaliki. Bosi wangu tunachukiana, mambo haya. Nikamwambia hey. Nikaomba ruhusa. Nilipokuja Dar es Salaam nikakaa mwezi wa kwanza, nikakaa mwezi wa pili, halafu nikanyamaza kimya. Nikapigiwa simu, unataka kazi hutaki? Nikablock namba zote. Kwa ndivyo nilivyoacha kazi. Sikuandika hata barua. Sasa unisikilize mahala ambapo tulianzia. Wakati huo tuna mwaliko wa mikesha. Kunasubiria mkesha wa Ijumaa. Tunaalikwa Jumapili zikitokea ibada. Kwa hiyo kanisani wakajua huyu mtu alikuwa amehamia mkoani, mbona bado yupo? Wengine wakaniuliza, nikamwambia nimeambiwa niache kazi. Kwa wale niliopata kibali. Mtu wa kwanza nilimwambia ni mtu mkubwa sana, akamwambia wewe unataka kujifananisha na kina, akataja majina. Wewe mwenyewe huduma yako iko wapi ya kuachia kazi? Acha kutesa familia. Mwingine ndo akanifuata kabisa nyumbani akamwambia, Acha mambo ya kuiga, hiyo sio sehemu ya kwako, rudi kazini. Wakati huo namkamwambia sasa, mke wangu, sawa, nimeacha kazi, nafanyaje? Akasema tunafuga kuku. Tulifuga kuku wa kienyeji, wakawa wanataga mayai halafu hupati wateja. Tuliokuwa tunawapa saa zingine unawapa wapendwa walokole, ukiwapelekea hawalipi hela. Nikamwambia mke wangu, hii unaiona? Nikamwambia ninaielewa, sicho ulichoitiwa kuja kufanya. Nikamwambia sasa kukaa hivi nyumbani haiko vizuri. Tukafuga wale wa kula. Tunafuga karibia na Pasaka, karibia na Krismasi. Walikuwa karibia 200 na kitu. Nilipowatoa nadhani waliolipa ni watu 50. Hela zingine zikapotelea huko. Nikasema ngoja tubadilishe biashara. Nikaenda Kibaha tukanunua shamba, tukalima, panda mihogo. Mtumishi huyu anaamka asubuhi anaenda Kibaha na jembe kwenye daladala kwenda kulima mihogo. Tukalima, tulichoambulia nadhani ilikuwa ni 1000, ilikuwa ni 150,000 nadhani. Nikamwambia Mungu, sasa ninataka unitekeleze. Akaniambia ninataka ukae utulie, nifanye ninachotamani kufanya kwako. Baada ya maneno kusemwa, kuku imebausi, mihogo nimepata 150,000. Nikamwambia sasa ninahitaji utulivu wako, na ninataka ijulikane ya kwamba upo na umetuita kwenye hii huduma. Ndipo nilipoanza kuona hicho cha Mungu sasa. Tulipata huduma mfululizo kuliko maelezo. Mpaka kiongozi wangu akasema sasa nimeanza kuelewa. Wakati huo baba na mama hawakutuelewa, walijua kama kwamba vile tumeamua kufanya mchezo. Tulipata huduma ya kwenda kule kijijini, tumefanya hiyo semina. Mzee akanambia kabla hujakaa simama kwanza, hebu nipe hiyo mic. Akaambia huyu kijana alinikwazaga, aliachaga kazi alafu hakunieleza vizuri, nikajua anataka kufanya mchezo. Sasa leo ndo nimeelewa kwamba kumbe Mungu alimuita kwenye kona nyingine. Nimeeleweka ninachozungumza? Tunazungumza leo, leo ni mwezi wa ngapi? Wa saba. Tuna ratiba ya mpaka mwezi wa 10 mwakani. Kwa msinialike tena mwaka huu. Una neno nini? Kama ni za asubuhi sawa, lakini vinginevyo mpaka mwezi wa 10 mwakani. Usharikani kwangu tukitaka kusali lazima tuweke kwenye ratiba ya semina, otherwise hatupate muda. Sasa simaanishi msipumzikage, mimi naambia unapumzika, hata ratiba ya kupumzika iko. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka ukione kwenye ajenda hiyo ni nini? Jione kwamba una thamani katika ulichokibeba. Ulichokibeba ndani yako kimebeba kitu cha maana sana. Kwa kwenye kona ya huduma ninamshukuru mke wangu kwa sababu alichokuwa amekibeba ndicho kilichotufikisha hapa. Vinginevyo tusingeonana na watu wa Kinyerezi, tungekuwa bado tunapoyanga huko mikoani, na sijajua kama tungekuwa bado tuko hai. Bi yake sio tu kwamba ajipatia kitu chema, ajipatia kitu chema, anasema naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hebu sema kibali kwa Bwana. Tunapozungumzia kibali, Kiingereza wanazungumzia habari za favor, anasema ni upendeleo ama ni kukubalika ama ni kuzidi vyote. Hayo yote yanabebwa na neno kibali. Sasa unisikilize, anaposema kibali hiki si tu kwamba unapata kibali kutoka kwa Mungu. Anasema huyu mtu ajipatiaye mke anakipata hata kwa watu wengine pia. Kumbuka, kibali hicho hakitokani na bidii, hakitokani na uwezo wake wala ujanja wake, bali ni chanzo cha mke mwema. Nitamani niguse kwenye mke mwema kwenye hiyo kona kama ajenda yetu ya kwanza. Sasa kumbuka, kibali hicho kinaweza kumpa huyu mtu apataye mke hata nafasi ya baadhi ya vyeo ama ofisi hata kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa hii nataka mnisikilize vizuri, msiniweke maneno mdomoni. Huko nchi za kaskazini, hebu sema nchi za kaskazini, yani Afrika kaskazini huko, Morocco, Tunisia, Misri, huko juu huko. Kuna nchi moja nilikuwa nafuatilia habari zake, nilizielewa kwenye hii kona. Nimesema nchi za wapi? Za kaskazini. Ile nchi walikuwa wanatakiwa kufanya uchaguzi baada ya kiongozi aliyetangulia kumaliza muhula wake. Kwa wakafanya michakato yote kwenye vikao vyao, likapendekezwa jina la mtu, akapigiwa kura, akashinda. Sasa najua ukishapita kwenye mchakato wa uongozi wowote, ukishakuwa kiongozi kwenye kona yoyote, jiandae, watu wanaanza kukufuatilia, unakulaje, unaishije, unatembea wapi. Wakaanza kumfuatilia huyu mtu, wakaja kushtuka, wakagundua kwamba ameachana na mke wake miaka 10 iliyopita. Akasema toba.
Tunampaje urais wakati anaachana na mke wake kule kaskazini? Nadhani kama sio Misri ni Moroko, kule juu kule. Kwa hiyo wakapeleka hiyo ajenda kwa wazee wa kile chama, wakaambia tumegundua kwamba huyu ndugu yetu haishi na mke wake. Sasa inakuwaje tunamkabidhi mtu nchi wakati hana mke? Sasa unaweza ukaona kwamba kuna vyeo upewi bila mke. Sijafuatilia kwetu hapa Tanzania ikoje, sijafuatilia, ngoja nitaanza kufuatilia. Kwa wale wazee walipogundua, yule mzee ambaye alikuwa kule ndani kabidi aende kwa yule mama, akakaa, akamwambia, sikiliza mama, tunajua mliachana na mume wako na hatutaki kujua mliachana kwa ajili ya nini, na hatuko hapa kutaka kurudiana na yeye. Tunachotaka ukae hata kwa kuigiza na mume wako katika muda wote utakaokuwepo kwenye nafasi, ili nchi ijue tumempa mtu nafasi ambaye ana mke. Hebu sema aliye na mke. Hivi mnanielewa ninachozungumza? Kwa yule mama akakubaliana nalo, amekaa kwenye uongozi, na yule mama kweli alipita, alishinda urais kwenye hiyo nchi ya kaskazini. Kwa akarudi kwa mume wake, wanakaa hivyo hivyo. Sasa sijui alikuwa anakaje na mimi sijui, lakini kipindi cha kwanza na kipindi cha pili chote wamekaa. Sijafuatilia baada ya yule baba kuacha uongozi kwamba wanaendelea kuishi naye, sijajua kwa sababu ni nchi za, ingekuwa hapa kwetu ni rahisi kupata taarifa. Kwa baadaye sijajua nini kilichoendelea, lakini cheo, nafasi hiyo ilihitaji mke. Hivi unaelewa hiyo thamani ya mwanamke? Kitu ambacho kama yule mama angegoma, huyu baba ingebidi asipate nafasi. Maana yake kile kikao ingebidi kikae tena kipendekeze jina lingine. Hebu sema nafasi ya mwanamke. Rudia tena, sema nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo tunapozungumza habari za mwanamke hatuzungumzi kitu cha kawaida. Lakini pia ninakumbuka kaka yangu mmoja ambaye alienda kusomea uchungaji, ni miaka ya nyuma kidogo. Alipomaliza kusoma uchungaji, kuna mtu alikuwa ameanza naye mahusiano, halafu yule dada aliposikia anaenda kusomea uchungaji miaka 5 akaolewa na mwingine. Kwa yule baba akaamua kutulia, amesoma hiyo miaka 5 hana mahusiano na mtu, akasema anahitaji utulivu wa akili. Kwa hiyo wenzake walipokuwa wamemaliza, waliokuwa tayari wameoa, sasa sijajua, nitafuatilia kwa habari ya wanawake na kwaje, walibarikiwa. Yeye wakamwambia tunasubiri mpaka utakapooa. Umesikia hiyo sentence? Kwa hakubarikiwa kweli, alisubiri akakaa, sijajua miaka mingapi, ameingia kwenye mahusiano akamaliza mchakato mzima, alipooa ndipo akaenda kubarikiwa. Hebu sema nafasi ya mwanamke. Kipindi cha nyuma nilikuwa nakumbuka kwamba hata mzee wa kanisa walikuwa wanampa nafasi ya uzee wa kanisa aliyeoa na kuolewa, mwenye ndoa kamili. Kwa nini? Wanasema kuna usuluhishi wa ndoa, tunakupaje hicho cheo kama hauna mke? Utasuluhishaje ndoa za wenzako? Kwa hiyo kuwa na mke ni kipimo cha ukomavu, heshima na thamani na kibali, si tu kwa Mungu, hata kwa wanadamu pia. Sijajua kwa upande wa kwenu, lakini kuna baadhi ya koo ambazo ili baba ama mama aingie kwenye vikao lazima awe ameingia kwenye ndoa. Kama ndoa yako imevunjika, huingii kwenye hivyo vikao. Sio kwamba wanabagua, wanajua mtu akiwa na mke ama na mume ana sifa ya kuingia huko ndani, maana yake ana ukomavu wa baadhi ya mambo kuyasikia na kuleta maamuzi. Hawajaelewa watu wa Kiingereza. Hivi unaiona nafasi ya mwanamke ilivyo na thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Ambwene alimbaga ule wimbo akasema hata nyumba zingine watu hawapangishi mtu asiyekuwa na mke. Kwa unaona nafasi ya mwanamke ilivyo nafasi kubwa kuliko maelezo. Kwa sababu anajua akipangisha mtu ambaye hajaoa, maana yake atakuwa ni mtu wa kuleta fujo na vurugu. Apataye mke apata kitu chema. Hebu sema kitu chema. Naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, kwamba mwanamke ni kitu chema na ni chanzo cha kibali. Jambo la pili ni gumu. Wacha nikwambie mapema, ni gumu kabla hujaandika. Mambo unayopaswa kuyajua ya kuyafanya kutunza nafasi yako kuwa mwanamke. Angalia namba 2, mwanamke ni majukumu. Hapo nitawasema watu. Sasa hapo ninaomba usilale. Mwanamke ni majukumu. Mungu nisaidie, kwa sababu hiki ninachoenda kusema hawatafurahi hawa watu, lakini potelea mbali. Tunaposema mwanamke ni majukumu, nilikwambia kule mwanzoni, nitalifafanua vizuri baadaye. Tunaposema ni majukumu, manake mwanamke ni wajibu. Yaani kuitwa tu mwanamke ni wajibu. Mwanamke ni kujituma.
Na kupambana. Yaani kuwa mwanamke si tu kuvaa magauni na sketi. Kuna kitu cha ziada ambacho kimeshikamanishwa na mwanamke, na hili wacha niwaseme. Bahati mbaya sana wanawake wa Kikristo wamekuwa wakiiga wale wengine wale, mnawafahamu wale, wamekuwa wakiiga mila zao, mila zao wale. Mwanamke anakaa ndani, lakini sio kwa Mkristo. Ukitaka kuwa na sifa ya mke mwema Kikristo, sio kukaa ndani, ni kuwajibika, ni kujituma, ni kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa ngoja niulize swali, wangapi humu ni wake wema? Unga mkono juu. Wengine wamegoma. Haya, sasa ninataka tusome sifa ya mke mwema. Utakuwa unajipatiki ama kosa, alafu mwisho wa siku nitasahihisha. Sifa za mke mwema, vigezo vya mke mwema. Hebu turudi pale kwenye kitabu cha Mithali. Ni mlango mzima, lakini hatuwezi tukasoma wote kwa sababu ya muda. Mithali mlango wa 31. Ukipata nafasi soma mlango wote. Mimi nianzie mstari wa 10 mpaka 29. Sifa za mke mwema. Tunaposema mwanamke ni majukumu, ni hapa palipobeba nafasi ya mwanamke kuwa majukumu. Na leo mimi natamani nipigilie msumari, wala sitakuonea huruma, sikuangalia usoni na kupiga za uso leo. Angalia, anasema mke mwema, sinaona alivyoanza, ni nani awezaye kumwona? Unajua hilo swali linaonyesha nini? Maanake kumwona mke mwema ni shida. Kwa tunaweza tukawa na wanawake wengi lakini hatuna mke mwema. Sasa kwa wale walionyosha, wale walioweka mgomo, inawezekana wengine waligoma kwa sababu wanasema nisije nikaonekana. Tunataka tumchambue mke mwema. Anasema maana kima chake chapita kima cha marijani. Namba moja, moyo wa mumewe humwamini. Unaaminika wewe? Moyo wa mumewe humwamini. Kumwamini si tu kutoka nje ya ndoa, hata kukuachia baadhi ya majukumu, anakuamini kwamba unaweza kusimamia baadhi ya mambo, anakuamini unaweza kukupa kiasi kikubwa cha fedha, anakuamini wewe. Kuna watu hapa mlipopewa hela nyingi mkazipeleka vikoba, alafu hazikurudi mpaka leo. Moyo wa mumewe humwamini. Ukiona hujui mshahara wa mume wako, ama mwanzoni alikuwa anakuonyesha mshahara, siku hizi hakuonyeshi, ujue huaminiki. Usiseme mwanaume huyu, sema mwanamke mimi ndio tatizo. Hapa najua sitatoka leo nikienda kwa spidi hii. Anasema moja, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa mapato. Namba mbili, cha kwanza anaaminika na mume, cha pili hatakosa mapato. Kiswahili kizuri, ana kazi ya kumwingizia kipato. Usinyoshe kidole, usitingishe kichwa, usiseme kwa mdomo. Wangapi mna kazi zenu za kuingizia kipato kimoyo mwako? Usijitazame kama mnioni. Sema mtumishi ameniambia ukae nyumbani. Umewahi kuwaza faida za kukaa nyumbani? Yeye ni Mungu huyo. Akidondoka kesho unajua. Na ndio maana hakuna kilio kibaya kama mume ndo alikuwa kila kitu halafu amedondoka. Halafu mara nyingi wanadondokaga mapema. Sasa nilipokuwa kwenye huo mkoa, nilipokuwa nimeajiriwa kwenye hiyo nafasi, huyu baba ambaye tulikuwa tumepanga kwake alikuwa ni wale madigara wanaonunua dhahabu. Baba ana uwezo kuliko maelezo. Ana nyumba tatu za kisasa kwenye lile eneo, ni nyumba bora. Haitoshi, alikuwa na magari matatu. Bado haitoshi, alikuwa na mashine za kusaga. Bado haitoshi, alijenga nyumba za kupanga zaidi ya 5. Kwa hiyo ni baba mwenye uwezo kabisa, lakini mke wake anatengeneza vitumbua vya mchele ili kutunza familia. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Yule baba siku ametoka Dar es Salaam kuuza dhahabu, anarudi amefika Iringa amepigwa risasi. Walimwibia hela, lakini walimkuta na milioni 1. Sasa fikiri aliibiwa kiasi gani? Milioni 1 wamemkuta bado anayo.
Sasa wamefanya shughuli zote za msiba, wamemaliza. Baada ya mwezi mmoja ndio tukawa tumemaliza mkataba, tunatakiwa tukalipia tena mkataba mwingine wa nyumba, kodi ya nyumba, tunaenda kulipa. Yule mama alilia machozi kama mtoto, kaambia mama pole, tunajua baba. Akaambia sio hivyo, ambia wanangu, baba yenu ameondoka, sijui kitu. Umesikia hiyo sentensi? Na wakati huo firstborn wao amemaliza form 4, anatakiwa kwenda chuo, anasema sijui ataendaje. Baba ana nyumba za kisasa, ana magari, ana mashine, ana nyumba za kupangisha, mama hajui kitu. Anasema nilienda kufuatilia hizo nyumba, nimezijua baadhi, zingine sizijui, yaani nyumba za mumeo huzijui. Akasema wengine nilipouliza wakaambia nilishalipa kodi ya miaka 10. Akaambia naomba basi unipe mkataba. Ambia hatakuandikisha. Kwa maana anakaa hiyo miaka yote hakuna kulipa kodi. Mama anaishi kwa vitumbua, hajui hata kusimamia mradi wa mashine. Sikiliza, usione ni sawa mume wako anakupenda anapokuambia kaa ndani, ni wivu tu, wala hana ajenda nyingine, lakini lazima umkumbushe akidondoka unaishije. Usijifanye unapumua. Akidondoka unaishije? Huyu mwingine alikuwa ni mzee wetu pale Kurasini, tulipokuwa Kurasini. Baba alikuwa ni civil engineer mzuri tena wa kampuni kubwa. Mama na yeye ni mfanyakazi, sitaki kutaja kwa sababu mpaka leo anafanya kazi. Sasa mama huyu ndo alikuwa na shida, huyu mwingine mama, baba ndo alikuwa na shida, huyu mama alikuwa na shida. Baba akinunua eneo akamwambia mama, twende ukaona, akamwambia ah, hizo ni kazi za kiume. Kuna watu hapa mashamba na maeneo ya waume zenu hamyajui. Naongea na nyinyi, msifanye. Afu saa zingine unabebeshwa, twende baba ukaone, tumeanza kujenga. Mimi nitaenda tu tukihamia. Acha ushamba huo. Kule mama aligoma kabisa, baba akawa anajenga nyumba, anafanya hiki. Sasa aliyekuwa anafahamu vitu vingi ni dereva wa baba, na yule baba alikuwa na pressure. Siku hiyo anapandisha ngazi, pressure ikashuka. Sasa madaktari wanajua pressure ya kushuka haihitaji kuchukua muda mrefu, na ndio maana usiendekeze pressure. Kamfyatua hapo hapo amedondoka. Mama yule alilia kuliko maelezo. Anaambia yani, kumbe ulivyokuwa unaniambia ulikuwa unajua unaondoka. Yani sijui hata nyumba ulizokuwa unajenga, hata viwanja, hata kila kitu. Analia kuliko maelezo. Mwisho wa siku, baada ya kumaliza msiba, ndio yule kijana akamwambia, mimi nafahamu kila kitu mama atakuonyesha, lakini ni mbaya sana. Unafahamu mali za mumeo wewe? Usiangalie chini na kuuliza una sema mkali, hata kama ni mkali kuliko pilipili, Mungu amekuamini kukupa huyo. Kuanzia leo nenda kakae naye kwa hekima, ujue mali zake. Lakini pia kama kuna wamama wanaojiita mama nyumbani, hicho cheo ni cheo kibaya kuliko maelezo. Anza kuwa na chanzo cha kipato chako, hata kama unaingiza shilingi 50 ni bora kuliko kutegemea kila kitu kwenye maisha yako. Ni kweli utapata muda wa kujipodoa. Kujipodoa kuna ukomo wake. Nilisomaga bango moja kwenye gari nilipendaga sana, sema hata bibi alikuwa binti. Usikadhani utajipodoa miaka yote. Kuna wakati unaweza ukapaka mafuta yanadunda usoni, unabaki tu unatafuta body line. Pambana na maisha ya kesho yako. Unaona mlivyonidunia jamani, wake wema bado wapo. Cha kwanza anaaminiwa na mumewe. Cha pili anasemaje? Hakosi kuwa wala hakosi kupata mapato yake. 12 mstari wa 12, hutenda mema wala si mabaya. Umeona hiyo sifa nyingine, mke mwema huyo. Unaongea na majirani zako wewe, jirani zako wakifiwa unaendaga msibani, au ndo wewe ukienda hauli hata kula, subiri atakapokupata. Anasema hutenda mema siku zote za maisha yake, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anaposema kwa moyo, manake mchana yuko kupambana na maisha, yuko nje, usiku ana vitu vya mikono, ana vitu vya kusuka, ana vitu vya kuremba, ana vitu vya kufanya. Ni mjasiriamali huyu mke mwema. Anaendelea kusema afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Maanake ni mfanya biashara pia, sio tu mjasiriamali, mfanya biashara. 15, tena huamka kabla haujaisha usiku. Ukiona unaamka saa 2, saa 12:30, Jiwekee kosa kwa sababu wewe sio mke mwema, ni mdada mkubwa pale nyumbani. Unasema nimechoka jana. Biblia haijasema ukichoka uchelewe, anasema tena huamka kabla haujaisha usiku. Angalia, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Kwa anayetakiwa kulisha familia ni nani? Kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa zile mlizoambiwa na wale. Anayetakiwa kulisha familia ni nani? Unaambia ameniachia majukumu, ninalisha mwenyewe. Soma Biblia inasema huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Angalia sifa ya mke mwema. Kwa hiyo kama mshahara wako hautumiki kulisha familia yako, jiweke X, wewe sio mke mwema. Ni mdada aliyetangulia kuzaliwa kwenye familia. Wameninunia, hawataki kabisa. Hata nisipopata mwaliko nitajua bado hii dozi inaendelea kufanya kazi. Oh Yesu, Yesu atusaidie. Anasema na wajakazi wake sehemu zake, maanake anayetakiwa kulipa mshahara wa mdada wa kazi ni nani? Mamenyamaza, hataki kusema. Ni mwanamke. Angalia mstari wa 16. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Usinyoshe kidole, usijibu kwa mdomo. Wangapi wana mashamba walionunua kwa vipato vya kwao huku ndani? Anasema atanunua baba, mimi nimeolewa. Upone kwa jina la Yesu. Nyumbani kwenu wanasema umeolewa, huku nasema mimi ni mwanamke. Kwenu ni wapi? Kwa hiyo unatakiwa uwe na shamba lako. Kwa hiyo unampeleka mume wako kama surprise, ambia mume wangu, zile hela za mikoba nimenunua eka moja kule wapi, kule nimenunua kule Kibaha, nimenunua eka moja kule wapi, kule wilayani kule kunaitwa nini, kipita Pugu, Kisarawe. Mke nini mwema, vinginevyo ulitangulia kuzaliwa tu, hao watoto ni wadogo zako. Anasema sio tu hununua shamba, hupanda mizabibu. Kuna watu hapa mna mashamba na waume zenu, yamebaki ni mapori tu, hakuna chochote kinachoendelea. Alafu najiita ni mke mwema wa wapi? Naendelea mstari wa 17, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Kumbuka nasisitiza habari za biashara. Taa ya nyumbani kwa mke mwema haizimikaji usiku. Tafsiri yake ni nini? Mke mwema anachelewa kulala, anawahi kuamka. Usianze kusema jamani, huyu mwanaume mimi ninawahi kusikiliza. Ndio sifa ya kuwa mke mwema, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Wewe unaenda kulala, pia fungeni tu milango. Kosa sifa ya kuwa mke mwema. Wanawake hawa nina wasiwasi nao. Haitoshi, anaendelea mstari wa 20, huwapa watu au huwakunjulia, tunaishia 29, huwakunjulia maskini mikono yake, maanake huwasaidia maskini, huwasaidia wasiojiweza na huwanyoshea wahitaji mikono. Hahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Huwanunulia watu wa nyumbani mavazi. Sio unaweza kumpigia simu, baba, nguo ya mtoto imeisha. Kazi yako ni nini kama mke mwema? Nilikutana na kesi moja, mama moja ni mfanyakazi tena wizarani, mume wake ni mfanyabiashara. Hata chumvi ikiisha ndani, anampigia simu mume wake, chumvi imeisha. Nikaambia na bahati hajaolewa na mimi, angenyoka tu. Sikiliza, mkishaoana mapato ya kwako na ya mume wako ni yenu, sio ya kwako. Acha kujifunza kutoka kwenye mitandao kwamba hela za mshahara wa mwanamke haitakiwi kugusa mwanaume. Ni ujinga kama ujinga mwingine. Hiyo familia ndio nyumbani kwako, hiyo familia ndio nyumba yako, hapo ndipo nyumbani kwenu. Jenga hapo. Unasema mume wangu haeleweki, ndio huo umepewa ili aeleweke. Maana mlivyoninunia. Alafu mtu mwambie Bwana Yesu asifiwe, nani atakwambia wakati anazoea mshahara wake anakula mwenyewe. Hata kama mume wako haruhusu achukue mshahara wako, yaani sio kuchukua, haruhusu mshahara wako utumike, anakulemaza. Hey. Mwenyekiti usimwalike tena huyu, lakini dozi unayo. Na ndio maana nimechoma yenye sisi nyingi ili ikae muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Ninamwambia mabinti nao kaa nao pale nyumbani, naambia kazi za nyumbani usimwambie mama au mimi unanisaidia, unafanya. Ukiniambia unanisaidia, za kwako ziko wapi? Kwa hiyo hata shughuli za kifedha za nyumbani usimwambie mume wako namsaidia, za kwako ziko wapi?
Mnafanya wote, ni kazi za nyumbani, ninyi ndio wabeba hiyo familia. Na ndio maana miongoni mwa misingi iliyovurugika kwenye ndoa nyingi ni misingi ya namna ya fedha. Nikipataga neema kwenye harusi ama kwenye send off, japokuwa sio mahali pa kusema hayo mambo, huwa ninawaambia wale mabwana harusi, miongoni mwa vitu mnavyopaswa kuwa makini ni fedha. Fedha ya mke na ya mume zote zinaletwa mezani, zinapangiwa bajeti hapo, sio kwenye mfuko. Jambo la pili, huwa ninawapalilia kina mama, naambia mwanamke, ukipata mke mwema, sio kila mwanamke, mke mwema ni mtu mzuri sana kwenye kutunza fedha na kwenye bajeti. Mume usiweke hela mfukoni, mke mpe mume wako. Sasa kule ninawasifia swali, ndivyo mnavyofanya mkipewa fedha zinatunzwa au ndio zinaenda kulipa vikoba? Sio nyinyi wa kule kwetu Kisii. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema tunaishia mstari wa ngapi? 29, tuko 22. Anasema hufanya mazulia ya urembo. Anayetengeneza mazulia ni nani? Umeona mjasiriamali huyu ni mke mwema. Hebu tuende kule nyumbani kwako, kuanzia pale kwenye veranda mpaka kuingia chumbani, kuna chochote ambacho umetengeneza kwa mikono yako? Sema nimenunua vyote. Angalia, twende jikoni kwako, kuanzia nyanya, vitunguu, sukari, chumvi na kila kitu. Kuna chochote ambacho kimetoka kwenye eneo la kwako? Sema hakuna. Lakini nyumbani kwako una eneo, hakuna mchicha, matembele wala mchaichai ambao hauhitaji kumwagiliwa, na wenyewe unanunua. Zimekaa sawa wewe? Umepanda maua ambayo wala hukodishi, alafu unamwagilia kwa maji ambayo unanunua. Ujue kwenye mfumo wa wiring za mke mwema, panya wamekata waya. Ita TANESCO emergency. Nilienda kwenye nyumba moja ambayo nilipenda mwenyekiti, nilipenda ile nyumba. Ule nini wanasema kiukuta kinachozunguka nyumba, kuna kiukuta ambacho huwa kinazuia maji yasipige kwenye ukuta. Amekizungushia, amekijengea vizuri kwa tofali na rangi, lakini kule ndani kwenye ile nafasi amepanda matembele, amezungushia nyumba nzima matembele na anayamwagilia maji, ameyakatilia vizuri. Ukiyaona mchana ni maua, ukiyaona jioni ni fungu la mboga. Lakini cha pili, nilienda kwa mama mwingine ambaye ametengeneza mahala ambapo anaoshea vyombo, ametengeneza ngazi. Zile ngazi ameweka yale makopo makubwa, ameweka mchicha, ameweka bamia, ameweka kila aina ya mboga zimewekwa kwenye. Anasema mchana huwa nachukua naweka mezani, nikiona maji yamepungua kama ua. Jioni ninaweka nje yapate upepo, yapunge hewa kama ua. Kwa hiyo kuna wakati ninakuwa ua, kuna wakati ninakuwa mboga. Nenda kwako, umepanda sijui mjizazi nini, umepanda na mwingine mwarobaini nini, umepanda na mwingine unaimwagilia maji toka asubuhi, unasema inapendeza. Nikuulize, imekuingizia shilingi ngapi? Si afadhali uilete kanisani utoe sadaka tuiweke kwenye madhabahu. Naona ulivyoninunia. Sema mke mwema. Bado umo kwenye nafasi ya mke mwema. Sema nimeanza kupunguza maksi. Tunaangalia sifa za mke mwema. Anaendelea kusema huzalisha, hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na burujiani. 23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Anaendelea kusema hufanya nguo za kitani kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi. Nguo na nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Wakati wewe unasema sijui nitapona njaa mwaka huu, yeye anaucheka wakati ujao. Kwa nini? Kwanza ana uhakika wa vitu alivyo navyo, benki ana akiba, vikoba ameamua kukopa sio kwa sababu ana shida, ameamua kukopa kwa sababu ni utaratibu. Nyumbani ana kuku, kwa hiyo watoto wanakula mayai ya kutoka nyumbani, sio mayai ya kutoka Manzese. Watoto wanakula nyama ya kuku ambaye hajakaa wiki 4, wanakula nyama ya kuku aliyekaa miaka 3. Hata mifupa wakitafuna, unajua ni mifupa ya nyama ambayo wewe unajua umewalisha nini kuku wako. Kalia walivyo neno afu waambie watu Bwana asifiwe. Mwenyekiti, ila ujiandae kwa sababu nadhani mwanzoni mwa mwezi wa 8 hutapata watu wengi kwa mtindo huu. Huyu mwe mnaangalia na walimu wa kualika. 26 hufungua kinywa, mke mwema huyu hufungua kinywa chake kwa hekima.
Umeliona hilo neno? Mwalimu wangu wa saikolojia wakati fulani aliwahi kunifundisha ya kwamba wanawake wamejaliwa kuzungumza maneno 24,000 kwa siku. Nikasema toba. Nikasema kweli kabisa, 24,000. Anasema wanaume wanapaswa kuzungumza maneno sio zaidi ya 6,000. Ukiona baba anaongea maneno mengi, bandike mkono. Wanaopaswa kuongea ni kina mama. Nikamwambia daktari, hebu niambie hawa kina mama wanapata wapi hayo maneno? Akaambia mnaweza mkatoka naye ofisini, mnafanya kwenye ofisi karibu, ukifika nyumbani atakuuliza unaumwa jana? Naambia kwani uliniona ninakula? Anachotaka umjibu ni nini? Ndio. Wanawake oye. Ameenda jikoni, amekuandalia vizuri, ameweka chakula mezani, atakwambia nikuletea maji ya kunawa. Natakiwa jibuje? Mmekaa mna miaka zaidi ya 10, anajua kabisa huyu baba nikikata ubwabwa huu na ugali huu anashiba. Anakupakulia kwenye hotpot, atakuwa anakuangalia usoni. Inatosha ama nikuongeze? Amekula amemaliza, anaona kabisa umeshashiba. Anataka umjibuje? Sasa kiboko chake, mmefunga mageti na milango yote usiku umelala. Unajua kina mama wana hisia kubwa kuliko wanaume. Kwa anaweza kasikia kitu kimedondoka nje, ndi baba fulani, baba fulani, hicho nini nje? Anambia tuko wote ndani. Mimi nimetoka saa ngapi kwenda kuchukulia vya nje? Maneno mangapi? 24,000. Sasa kupewa hiyo neema ya kuongea maneno 24,000 sio dhambi, ila unaongea nini, wapi, wakati gani, kwa namna gani, ni muhimu. Sababu vinginevyo unaweza kuonekana kituko. Kuna watu tu mkikaa dakika 2 hapo tayari mwenyekiti wa kikao umealikwa. Kuna mtu tukimpa dakika 2 ameshajieleza, mimi natokea mahali fulani na watoto fulani, mume wangu ni umeulizwa. Anasema huongea kwa hekima. Hebu sema kwa hekima. Maana yake anayapima kwanza, anayachuja kabla hajayasema hayo maneno. Hivi nimemaliza mistari au bado nadaiwa? Anasema hufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Sheria ya wema. Kuna watu hapa kwenye kwaya, kuna watu wamegombana nao. Ulihama kwaya kuu kwenda kwaya uinjilisti, sio kwa sababu umekuwa, uligombana na kwaya vijana. Umehamia uinjilisti, umevuruga. Umeenda kwaya kuu na kwenyewe umekalishwa vikao karibia vitatu, na kwenyewe na mpango wa kukuondoa kule kwenye nyumba kwa nyumba, na kwenyewe umevuruga kuliko maelezo. Kanisani hapa kuna watu umewapachikia maneno ya uongo kuliko maelezo, kiasi kwamba wakikuona mama fulani amekuja, subiri kwanza, cha umbea kaja. Kule mtaani wanasema friji lako halifanyeje. Huwezi ukabeba mambo moyoni. Anasema mwenye hekima, mama mke mwema ana hekima, lakini pia kinywa chake, ulimi wake umebeba wema. Kile unachowasemea watu vibaya, fikiri ungesemewa wewe. Vile unavyowachafua watu wengine, fikiri ungechafuliwa wewe. Vile unavyoyazusha maneno ya uongo, fikiri ungezushiwa wewe. Usipende kuwafanyia watu wengine kitu ambacho wewe ukipende. Kama mlivyonona, alafu nataka kujiita mke mwema wakati mtaani kwako kote hakuna mnaelewana naye. Wewe sio mke mwema, ni cha umbea. Na Mungu akusaidie. Umeingia kwenye chumba cha maombi, umepachika maneno ya uongo, wamekupeleka kwa kila kona. Sio sawa. Ukitaka kutambulika kuwa mke mwema ni hekima na ulimi wako ubebe mema. Yaani unajua wanasema jamani, fulani hajaongea. Hapana, mama fulani tunatamani uongee. Ukiongeaga wewe unakuaga kama unahitimisha, unaganga mioyo ya watu, na ukiongea unaona watu wanasema kweli, jamani tusameheane. Yaani baada ya wewe kuongea kila mtu anapumua, watu wanakumbatiana. Ni mara ngapi umesema? Ni mara ngapi umekuwa hivi? Kuna watu hata msiba wanaambia mama fulani asiende, sio kwa sababu wanajua ukienda kivuruge. Umeenda msibani lazima uvuruge, umeenda kwenye harusi lazima uvuruge mambo, umeenda kwenye kitchen lazima uvuruge. Upone kwa jina la Yesu. Na leo tutakuombea Mungu aponye wewe. Wanawake oye! Nilijua tu wanawake oye! Nimesema wanawake oye! Mstari wa 27 tumalize nao. Anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani kwake. Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni daktari, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni kila kitu. Tumekuwa na changamoto ya watoto wetu wengi kushindwa kuongea mapema kwa sababu mmeacha jukumu lenu la kufundisha watoto. Mmekabidhi katuni watoto wenu kuliko kukaa nao. Rudi kule nyuma, watoto walikuwa wanaongea mapema. Kwa nini? Wana interact, wanazungumza, wanakaa, wanazungumza. Mama anamwambia sema mama, sema baba, anatamka hayo maneno, anajifunza. Sasa hivi angalia toto mpaka liko chekechea linaongea makorokocho. Hana muda na mama, hana muda na baba. Anasema huangalia watu wa nyumbani mwake. Na ndio maana Mithali anasemaje? Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mwalimu wa kwanza kwenye maisha ya mtoto ambaye anaitwa mama. Na ndio maana nikisema mwanamke ni cheo, maanake wewe ni mwalimu wa watoto wako, wewe ni mwalimu wa familia yako, wewe ni daktari wa familia yako. Na ndio maana mama hata kama watoto watatu wanaumwa, amepewa dawa hakosea. Hata mikono yake akiweka juu ya mtoto anajua joto limepanda, joto limeshuka. Na kama ni usiku anajua joto likipanda ninafanya nini, anachukua sponja na mkanda mtoto ili asubirie kumepambazuka, mpeleke hospitali. Huyo ni mwanamke ambaye ni cheo, lakini ni mwanamke ambaye ni mke mwema. Anafanyaje? Anawaangalia watu wa nyumbani mwake. Sikiliza, suala la kukaa na watu wa nyumbani mwako halihitaji kutafuta muda, linahitaji kupanga muda. Bahati mbaya ninyi mnatafuta muda, unajua niko busy na sisi siku hizi tumeajiriwa. Sikiliza, haiondoi nafasi yako kuwa mke mwema, uangalie watu wa nyumbani mwako. Nadhani nilizungumza, nadhani ilikuwa ni ile ya kwanza, nikasema kijana mmoja ambaye kwenye kipaimara akasema ninatamani kuwa smartphone ya baba na mama. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia baba na mama wakati wote wako kwenye simu, hawana muda na sisi. Ukimwendea mama anaambia nenda kwa baba, ukienda kwa baba anaambia nenda kwa mama, hawana muda. Na ndivyo ilivyo. Umetoka ofisini, umekuwa busy masaa 9, unarudi umeenda kwenye, umepanda daladala, umepanda gari yako, umefika nyumbani, dakika moja anaambia Grace, dada wa kazi, niletee maji ya kunywa. Vipi, panaendeleaje hapa nyumbani? Macho yako kwenye simu. Ehe, mtoto anakunywa maji, macho yako kwenye simu. Amekula vizuri mchana, macho yako kwenye simu. Vipi, joto lilipanda? Macho yako kwenye simu. Hapo nasema mke mwema wa wapi? Labda mke mwema wa maboksi. Mke mwema anawaangalia watu wa nyumbani mwake, anaweka simu pembeni, anaangalia dada wa kazi amewajibikaje, watoto wanaendeleaje, mume wake anaendeleaje. Unapata wapi ujasiri wa kuwa na magrupu 20 kwenye simu yako? Alafu yanakusaidia nini? Grupu mojawapo ni uliomaliza nao chekechea. Leo wanakusaidia nini? Magrupu mengine ni harusi ya mwaka juzi bado lipo, alafu mnaendelea kutumiana vikatuni, vinakusaidia nini? Angalia walivyoniangalia kwa huruma. Oh, Mungu atusaidie. Naruhusu nikusogeze mbele kidogo au panatosha kwako? Ijue nafasi yako kama mwanamke, tunataka ujue kile ulichokibeba. Sasa angalia, kama mwanamke, yako mambo kadhaa kwenye hiyo mistari. Sasa kama mwanamke, hakikisha una chanzo chako cha kipato, una kazi ya kukuingizia kipato. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kuna watu hapa nyumba zenu ziko barabarani kabisa, wala huhitaji kutumia nguvu kuandika tu hapa kuna ice cream. Hivi tunatumia nani kutumia nguvu? Kuweka karanga vizuri kwenye vifungashio vya kwako kaviweka hapo. Jamani, mama fulani anataka kununua hapo hapo tu, na watu wanakupigia na saa zingine wanakufuata hapo nyumbani. Kama mwanamke hupaswi kuwa tegemezi kwa kila kitu, unahitaji kuwa na chanzo chako cha kipato, yaani kazi ya kukuingizia mikono. Lengo ni nini? Tunatamani unapotoa sadaka yako, michango yako, isiwe kila kitu unatoa kutoka kwa mumeo ama kwa watoto wako. Tuliwafundisha mahali pengine habari ya ajenda ya sadaka kwamba unapotoa sadaka usioitolea jasho, anayebarikiwa ni aliyetoa jasho. Daudi amechukua sanduku kutoka mikononi mwa Wafilisti anapolirudisha nyumbani. Unakumbuka wale punda walio ng'ombe waliokuwa wanalivuta lile sanduku wakapungua, wakajikwaa. Akani akataka kuzuia lile sanduku la Bwana lisianguke, akapigwa kifo, mauti ya papo akafa. Daudi akasema hii ni kali sana, akasema hili sanduku alipaswa kwenda nyumbani. Akaenda kwa Arauna akampelekea, akamwambia litakaa kwako, na ninachotamani unipe eneo la kujenga madhabahu kwa ajili ya sanduku, lakini cha pili na ng'ombe wa kumtolea Mungu sadaka. Nataka nitengeneze na Mungu kwanza.
Yule ndugu akasema, wewe ni mfalme, eneo hili ni mali yako na hawa ng'ombe wapo, chukua unaotaka. Akamwambia, sitaki kumtolea Mungu sadaka nisiyoitolea jasho. Usijitape na kujitamba kwamba mimi ni mama wa nyumbani ninapika ugali. Kwenye ajenda ya sadaka inahitaji ulichokitolea jasho, na ndio maana nimekuhimiza panda mboga mboga nyumbani, sio tu kwa ajili ya kula watoto, hata kwa ajili ya kutoa sadaka madhabahuni, ili Mungu abariki mikono yako. Tuna michango ya kawaida hapa kanisa na yenyewe, baba fulani nimeambia kuna michango. Unafika mahali unachosha akili ya mume wako, unachosha akili ya watoto wako. Fanya vile vilivyoko ndani ya uwezo wako. Kuna vitu unaweza ukavifanya, kuna mambo unaweza ukayafanya bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Wanapokusaidia waone kuna mahali umepiga hatua. Kwa hiyo masuala ya michango, masuala ya sadaka, tunahitaji uyatoe kutoka kwenye chanzo chako cha kipato. Kwa hiyo kuna mambo tunahitaji kufanya kama wanawake, kwa mfano kutunza madhabahu, kutunza watumishi wetu. Hatuhitaji hizi sadaka zitoke kwa watu wengine, tunataka zitoke kwenye vyanzo vya mapato yetu. Bi yake, usiishi kama mdada. Wewe ni mwanamke. Kuna watu hapa fashion haipiti, kijora hiki kimepita nacho, dera hili limepita nalo, wigi hili limepita na yeye nalo, nywele hizi na yeye na kila kitu anadandia. Sikiliza, wewe ni mwanamke, sio mdada. Amenenonia hawataki kabisa. Unasema bado sijaolewa. Sikiliza, na wewe unahitaji kujiandaa. Sio inafika wakati tunakuandaa kwa ajili ya send off na kitchen party, huna hata ulichojiandaa. Acha masuala ya fashion ya nguo za kila siku. Kuna watu kila siku mpya ikija lazima anunue. Wewe acha ushamba huo. Aliyekwambia hiyo ya zamani hamwasiliani naye. Kwa kweli Mungu nisaidie. Tuna mashindano yasiyokuwa na faida ya upotevu wa fedha na vitu visivyokuwa na maana. Ishi kama mwanamke, haijalishi umri wa kwako, wewe ni mwanamke. Lakini pia si yake, usiishi maisha yasiyokuwa msingi wa Kikristo. Nilikwambia kule mwanzoni, maisha ya msingi wa Kikristo ni kufanya kazi. Mwanamke kufanya kazi, mwanamke kuwajibika. Epuka kuishi maisha ya kuiga wengine, maisha ya kifahari, maisha ya gharama, wakati huo huo unategemea watu katika kila kitu. Sio sawa. Na mimi nikakwambia, unapotegemea watu wakati wewe huna ulemavu, huumwi, huna tatizo la chochote, na unategemea watu wakusaidie, ni uvivu na kupenda usingizi na kujiendekeza. Hiyo ni mbaya sana kwenye maisha ya mwanamke. Jifunze kuwajibika. Bii yake lazima ujue kwamba kuna leo na kesho. Fanya kitu, anzisha biashara. Huyo unayemtegemea usikadhani kila wakati atakuwa ni mtu anayekutegemea. Mathalan, ni kanisa linalokutunza. Usikategemea kila mchungaji atakuwa na maono ya kusaidia wahitaji. Na ndio maana ni vizuri kuwa na kitu cha kufanya. Unaona mlivyo nuna? Kuwa na kitu cha kufanya. Ni watoto wako, kuna leo na kesho. Wakidondoka unafanyaje? Umewahi kuwaza wanadondoka wale unaowasaidia, unaishije baada ya hapo? Na ndio maana si afya sana kukaa huna kitu chochote. Anzisha biashara, lima bustani, fuga hata kidogo, fuma vitu, fua, fanya usafi kwa watu, ingiza kipato. Tuna mama yetu jirani huko tuliko, yeye alianza kufua kwenye nyumba, anaenda kwenye nyumba, anafanya utafiti, anaona nyumba hii baba na mama wote wameajiriwa, hawana muda wa kufua hapa. Anawavizia wakati akuja ambia, mimi mgeni wenu, una shida gani? Akaambia, ninatamani niwasaidie, ninajua wote mnafanya kazi, hamna muda wa kufua, mimi natamani mwe mnaniachia nguo ninafua, alafu aseme mtakuwa mnanipa, alafu mtaona ninyi wenyewe. Maana hiyo sentensi ilivyokaa kimtego. Alafu mnaona sio mtu wa kukaa ndani, maanake ninyi mnakula mnaendelea kuwa na vitu vingine, kwa ni issue ni kufua na kufanya usafi, na ni mtu mnayemfahamu. Alianza hivyo, baadaye akaamua kwenda pale Mabibo Hostel. Ameaminika kwa wale wanafunzi kuliko maelezo. Ana miaka karibia 5, yaani anavyolipwa, kuna watu anawazidi hata mshahara wanaolipwa ofisini. Anafua nguo za watu waliobizi. Usiishi bila kitu cha kufanya. Mimi niliwaambia Dar es Salaam ni fursa. Yaani kuishi Dar es Salaam peke yake ni fursa. Hii idadi ya watu kuwa wengi unaitumiaje? Ngoja nikupigilie na hivi. Hivi uliwaza kwamba, ngoja sasa nikufungulie kichwa sasa.
Hivi unajua hapa tunakutana mara mbili kwa mwezi, si ndivyo? Hivi unajua hii inaweza ikawa ni fursa ya kufanya kitu. Hawa watu unajua inaweza ikawa fursa. Unajua kuna watu wanakuja hapa hawajaja na maji. Unaweza ukaja na katoni zako mbili, unaambia jamani, naomba nitangaze mwenyekiti yule atakayejisikia kiu kuna maji hapa. Unakuja tunaomba, lakini unaona nyumbani una hela. Kuna watu wanakuja hapa hawana peni, hawana karatasi, hawana mahali pa kuandikia. Umekuja una karatasi zako na peni, unasimama pale. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Una mahali pa kuandikia. Mimi nimekuja na peni. Kuna watu wanakuja wamesahau leso. Njoo na leso zako pale. Hivi mwahi kuwaza kwamba hii ni fursa? Sikiliza, kuna wale vijana wanaouza chenji wamegundua Wakristo wanapenda kutoa sadaka chenji, wamegeuza kuwa fursa. Wewe umewazaje Jumapili kwamba ni fursa kwako kwa ajili ya kufanya kitu? Hivi huione kwamba ni nafasi unaweza ukafanya kitu chochote? Wale Wakristo wote wanaokuja Jumapili alafu wanatoka, wewe hujaingiza chochote. Ziko sawa hapa? Naona mlivyoninunia. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao wanaweza kawa ni watu mtaji wako mkubwa sana kuliko kuamua kuoa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Nilikuwa kwenye mataa pale karibia na makao makuu ya NMB, unapokuja hiyo barabara ya Umoja wa Mataifa, sio mtaalamu sana wa barabara. Kwa tumesimama kwenye matatu kwenye foleni, taa hazijaturuhusu. Wakaja vijana wawili wana nguvu zao, wakaja, brother, naomba tusaidie hela ya chakula. Nikaangalia ni wazima na wana nguvu, nikamwambia hapana, si sababu hata kusaidia wale pia huwa nasikiaga ndani. Halafu ghafla akaja mama moja ambaye ana umri kama wa mama yangu, amepinda mgongo, ameshika karanga, anambia mwanangu, ninaomba unisaidie. Unajua, nikaangalia kwenye dashboard nikasema sikuwa na mpango wa kumsaidia, lakini kwa sababu amefanya jitihada, nikamwambia mama, usinipe karanga, nikamwambia shika hii, nimeona bidii ya kwako, pambana, songa mbele. Sio sawa na wale vijana wana nguvu lakini hawana chochote, wanakuja tu kuomba. Kuna watu wakiona bidii yako wataleta sapoti. Bahati mbaya tumekaa tu, tumetegemea kusaidiwa, tumetegemea kubebwa. Sikiliza, kule mtaani wanasema ukibebwa bebeka, sio unabebwa mgongoni, wanapiga magoti, watateremsha nani mbeleko, unadondoka chini. Bebeka. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Fanya kitu, mwambie jirani yako hebu fanya kitu. Hawa nao wanaotuletea maji, mbona wanatuvurugia, wanatuharibia biashara. Unaona? Mwenyekiti, msio mnatuleta hii ya fursa kwa watu. Kwa namna nyingine, usikubali, usione fahari, usione sifa kuishi bila chanzo cha kipato. Halafu bahati mbaya unategemea kusaidiwa ama kuomba ama kuchangiwa, haijakaa sawa. Kama kuna watu wanataka wakufanyia kitu, kila kitu, hawa wanakulemaza na kukuharibu. Siku ukilala njaa, ukipata shida, ndipo utakapojua ya kwamba kumbe ninatakiwa niwakumbuke. Saa zingine waambie inatosha, mmenisaidia inatosha. Ukilala njaa utapambana, akili yako itafunguka. Kijana mmoja aliyekuwa na ndugu zake watatu Dar es Salaam, yeye alikuwa kijijini. Baada ya kumaliza form 4 akamwambia, baba, mimi natamani kuendelea na VETA, lakini ninapoona hapa hauna kitu cha kunisaidia, ngoja niende kwa ndugu zangu wako mjini waone namna ya kuweza kunisaidia. Baba akaambia nenda. Wakauza mbuzi wakajazilizia na kondoo na jogoo ili angalau apate nauli ya kuja mjini. Alipokuja mjini amekaa mwezi mmoja kwa wa kwanza, mwezi wa pili kwa wa pili, watatu walikuwa wanakaa maeneo jirani. Baadaye akaambia, jamani, nina shida, natamani mchangie angalau ada niende kusoma VETA. Mzee kule kijijini hana hela. Wa kwanza akaambia, nina biashara kweli, nimefanya biashara lakini TRA walikuja kunikamata, nina kesi mahakamani, kwa siwezi kusaidia. Wa pili akamwambia nilikuwa na kesi ya polisi, kulikuwa na bidhaa wameuza, sio yeye alikuwa anauza vitu, kwa ile kesi bado ipo na bado ina gharama kubwa, siwezi kusaidia. Watatu alikuwa na harusi, kwa wote ikashindikana. Yule kijana akarudi ndani akalia mpaka saa 6 usiku kama ambavyo wewe unalia. Alafu akasema hivi, haya machozi naweza nikageuza kuwa hela? Akafuta machozi akasema, nimeshakaa tayari miezi 4, nimeshaona mazingira hapa, hivi kuna shida gani iliyoko mtaani? Akagundua shida ziko nyingi sana. Anasema niliorodhesha karibia shida sita, zote zinahitaji mtaji na mimi sina mtaji. Akagundua moja haihitaji mtaji, inahitaji nguvu zake, na yenyewe ilikuwa ni kuzoa taka mtaani.
Wakagundua kwa siku moja ule mkokoteni wanakodisha shilingi 1000 kwa siku moja. Akasema hiyo 1000 naweza nikaipata, nitakuwa ninapita kwenye nyumba za watu kukusanya taka. Kwa akaja akapita siku ya Jumapili, tumepumzika, akaambia jamani, nimekuja ni mimi nitakuwa nawasaidia kuzoa taka, na tulikuwa na changamoto ya mahali pa kutupa taka. Kaambia basi vizuri, kaambia nyewe wekeni tu hapo, lakini kwa wiki mnanilipa shilingi 200 tu. Najua 200 ni kidogo, lakini 200 kwa nyumba ngapi ndio utaelewa. Kwa aliweka bei ya chini ambayo hutoi ukaumia, lakini akikusanya pakubwa yeye anapata hela ya kutosha. Kwa tukaanza hapo kawimbo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaendelea na alikuwa mwaminifu kuliko maelezo. Mwaka wa kwanza, wa pili, tukashangaa imekata, haonekani. Tukarudia tena zama za zamani za kuchimba mashimo tena. Baadaye baada ya miezi 6 nikakutana naye, nikamwambia dogo, mbona unatutesa sana wenzako? Akaambia kwani shida nini? Nikamwambia mbona huji kuzoa tena taka? Akaambia geuka upande wa kule, angalia. Nikamwambia, akaambia unaona nini? Nikamwambia ninaona frame. Akaambia ina nini? Nikamwambia ina frame. Akaambia mimi sasa hivi ni boss pale, ninaajiri vijana wawili, ni mkurugenzi wa hiyo workshop. Nikasema nasemaje? Akaambia zile 200 zenu niliziduduliza nikapata ada ya kwenda kusomea VETA. Kwa niliporudi nimetengeneza, nimenunua, nimekodisha hiyo frame na nimeanza kutengeneza friji. Akamwambia mzee, kama una friji leta, lakini kama una takataka sharuka. Ungeweza kuidharau na kuiona ni kazi ndogo, lakini yule kijana ilimpeleka masomoni. Hivi kule mtaani kwako kuna changamoto gani? Sema sijafuatilia, hayanihusu. Hayo hayo ambayo hujafuatilia ndiyo yangekufanya usiwe hivyo. Ngoja nikulime vizuri. Yaani hayo hayo ambayo hayakuhusu ndio yamekufanya ushindwe hata kuwa na hela. Na ndio maana hapa kina mama wanasema tuna mchango wa shilingi 10,000. Jamani, nini wewe nini? Kuna mambo ya kuweza kufanya. Wamenuna, hawataki kabisa. Bwana Yesu oye. Ninatamani sasa nimalize halafu tuombe. Sasa ili tumalize, natamani nimalizie na hiki kipengele cha tatu. Mwanamke, cha kwanza nimekuambia ili mambo yanayoweza kutunza nafasi yako ya kuwa mwanamke tumesema ni majukumu. Lakini jambo la kwanza ni kitu chema na hupata kibali. Nihitimishe na hili jambo la tatu. Mwanamke ni injini ya familia, kanisa na taifa. Hiyo ndio sentensi, ndio ajenda yangu ya mwisho. Mwanamke ni injini. Kwa kama wanaume wanajiita vichwa vya kanisa, vichwa vya familia, vichwa vya kona yoyote, mwanamke ni injini. Injini ndio hiyo hiyo inayowasha bodaboda, inayowasha bajaji, inayowasha gari. Ni injini ya familia, kanisa na taifa. Hiyo ndio hoja yetu ya mwisho, tumalizie nayo alafu tuingie kwenye maombi. Oh, Mungu nisaidie. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Tumetoka mlango wa kwanza uumbaji, mlango wa pili tumeangalia ile ajenda ya mwanamke kuwa kitu cha pekee. Mungu anaona si vema. Angalia mlango wa 3 mstari wa kwanza. Mlango wa 3 mstari wa kwanza. Angalia kilichoandika. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu. Hebu sema alikuwa mwelevu. Sasa najua hizi ni saa mbaya. Hebu sema alikuwa mwelevu. Jibu kwa sauti, sema alikuwa mwelevu. Najua sasa hivi nimeshaanza kuwaza, nikifika nyumbani napika mboga, kula kwanza shule. Hizo mboga si umepika toka miaka yote. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana. Akamwambia mwanamke ati. Sasa angalia hiyo ajenda. Tunapohubiri kwenye kona hiyo, na saa zingine tunasema ambia, unajua tunapitia matatizo kwa sababu mwanamke alijaribiwa. Soma vizuri hiyo sentensi. Aliyemjaribu alikuwa ni mwelevu. Halafu anaenda moja kwa moja kumjaribu mwanamke, sio mwanaume. Kuna mambo hayo mawili natamani niainishe vizuri. Sasa twende taratibu darasani. Angalia ile sentensi inayosema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Tafsiri ya neno mwelevu manake alikuwa na akili. Nyoka alikuwa na uelewa mkubwa. Nyoka alikuwa na ufahamu wa kutosha. Lazima ujue, kwa hakwenda kiujinga. Kwa hiyo kama hiyo ni kweli, maana yake uwe na uhakika kwamba nyoka hakukurupuka kwenda kwa mwanamke, hakukosea wala hakubahatisha kwenda kwa mwanamke. Alijua anakwenda kwa mwanamke kufanya nini.
Na alijua anapasa kufanya nini kwa nani. Kwa usilitazame lile jambo kwa jicho ndogo sana. Wangesema ni nyoka tu bila kumvalisha ile sifa ya mwelevu, nisingekuwa na hayo maswali. Lakini uelevu ndio uliofanya nyoka achambue, afikiri ya kwamba ninataka kuiangusha familia inayoitwa bustani ya Eden ya Adamu na Hawa. Ninataka kulivuruga kanisa linaloitwa bustani ya Eden. Ninataka kuvuruga taifa linaloitwa bustani ya Eden la Adamu na Hawa. Niende kwa nani nikafanya nini? Unisikilize, unisikilize vizuri. Nyoka kwa ule uelevu wake angekosea, angeenda kwa mwanaume asingefanikiwa. Hawataki kunielewa hawa watu. Alijua anaenda kwa mwanamke ambaye ni injini. Hebu rudia hilo neno, sema injini. Sikiliza, ukichomoa injini kwenye bodaboda kinachobaki ni scraper. Hivi umesikia nilichosema? Ukichomoa injini kwenye gari haliitwi gari, inaitwa scraper. Ukichomoa injini kwenye bajaji ni scraper. Kinachofanya chombo cha moto kiitwe cha moto ni kwa sababu ya injini. Hebu sema injini. Kwa hiyo mwanamke kwenye familia, mwanamke kwenye kanisa, mwanamke kwenye taifa ni injini. Ngoja nikupe ushuhuda utakusaidia. Mzee wangu mzazi alikuwa anafanyia serikalini. Wilayani walikokuwa wanaenda kuchukua mshahara, walikuwa wanachukua wiki nzima, siku mbili kwenda, siku mbili kurudi, na siku mbili za mapumziko akienda wiki na katika. Alikuwa akienda kuchukua mshahara, hatutetereki na mama yangu aliyekuwa mkulima. Yaani mnakaa na mama, mnakula, mnatabasamu, mnacheka. Mama akisafiri siku moja, utajua nyumba haina mtu. Hivi nimeeleweka nilichozungumza? Nimeeleweka nilichosema? Kwa hiyo mwanamke, ninarudia tena kusema ni injini. Na ndio maana ukitaka kuona kanisa linasonga, limesimama sawa, lina ustawi, lina maono, linafanikiwa, linakuwa, ni mwanamke akikaa kwenye nafasi na kwenye sehemu yake. Kwa nini? Ni injili. Ngoja nimalize na hili. Ukitaka kupata kura nyingi, wini moyo wa mwanamke. Sio kwamba utampata yeye, atamshawishi na mumewe, atashawishi na watoto. Ukimuuliza unaambia, kwa nini unapenda? Kwambia, yani ninamuelewa sana huyu mwanasiasa, yani chama hiki wana sera nzuri sana. Kumbe kampenda huyo baba, namna anavyojieleza na namna alivyomsikiliza, anataka na wewe uhamie huko. Na ndio maana ndani ya moyo wa mwanamke kuna roho ya ushawishi. Bahati mbaya Delila alitumia vibaya, lakini wewe unaweza ukaitumia vema kama injili. Mambo ya pigie Bwana makofi basi kwa hilo. Kwa hiyo mwanamke ni injili. Tunatamani tukifika Kinyerezi, tukitazama Kinyerezi, tumuone mwanamke ambaye ameinjinia, mambo yamefanyika. Tulienda usharika wa Luguruni. Luguruni ni huku kwenda Mbezi. Yule mchungaji aliongea vitu vigumu sana. Anasema, mtumishi, tulikuwa na harambee hapa, tulikuwa tunahitaji kupata milioni 45 kwa ajili ya kujenga ukuta, milioni 45. Anasema tulikuja kupata milioni 25. Anasema nikakaa nikafikiria, nikamwambia Mungu tusaidie. Anasema nikagundua uwezo wa wanawake. Anasema kaita kamati ya wanawake, akaita wanawake na uongozi wao wale watu sita. Anasema nikamwambia, sikiliza wanawake, tulikuwa na harambee ambao tulitegemea kupata milioni 40 na kitu, tumepata milioni 20 na kitu. Nilichogundua sikuwashirikisha mimi. Wala mama akamwambia, lakini sisi hatuwezi hapo pale. Akamwambia, ninachojua mnaweza. Akamwambia, sikiliza, ninataka tupate milioni 60, sio 45 tena. Milioni ngapi? 60. Akaambia, ninaliweka kwenye mikono yenu, vyovyote mtakavyofanya, lichakatue, lichanue, litafune, halafu nileteni mawazo. Wala kina mama walipopewa hilo jambo wakalidaka, wakakaa kwenye maombi, wakaliatamia, wakakaa kwenye vikao, wakaweka mikakati yao. Anasema walitumia muda ule ule wa ile harambee ya kwanza ilipokuja ya kwao, ambayo haikuhitaji watu wa nje, watu wa ndani, hawakupata milioni 60, walipata milioni 65. Hawataki kunielewa watu wa Kinyerezi. Mwanamke ni injili. Hivi ninaeleweka? Mchungaji yule akasema, nimegundua nikiwa na jambo nawapelekea wanawake. Anasema kilichonisaidia wao kama wanawake walikaa sawa, halafu wakaenda wakaswitch on kwa waume zao, wakaenda wakaswitch on kwa watoto wao. Ile roho ya ushawishi ikawavusha kwenye malengo waliotegemea kuweza kufanya. Wewe kama mwanamke ulioko Kinyerezi, hebu nikuulize, umeinjinia nini kwenye kanisa lako?
Umeanzisha kitu gani kwenye familia yako? Hivi tukigeuka nyuma tukaanza kuangalia toka umeingia kwenye hiyo familia kwako, tuna vitu ambavyo tunaweza tukasema hivi ni wazo la mama, hivi ni wazo la mama, hivi ni wazo la mama, hivi ni wazo la mama. Ama mama tunamuona tu alitunyonyesha na alibeba mimba miezi 9. Usininunie, naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema ni injili, tunataka tuone. Tukigeuka kushoto tuone kitu na alama ya kina mama. Tukiangalia kulia tuangalie alama ya kina mama. Tukiangalia juu tuangalie alama ya kina mama. Kwa nini? Mungu ameshikamanisha mwili na macho, masikio ya mwanamke na kitu cha ziada. Kimelisaidiaje kanisa? Kimesaidiaje familia yako? Asante Mungu kwa angalau umeliona hili ya kwamba kuwe na semina, kuwe na haya masomo mara mbili kwa mwezi. Ni dalili njema ya kwamba kuna mahali Mungu atatupeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninatamani tutakapokuwa tunatimiza mwaka lazima tuwe na birthday ya hizi semina, tuwe na kitu cha kuweza kufanya. Tufanye tathmini tulikotoka, tuweke michakato ya tunakokwenda, tuone tunafanyaje. Msisahau kunialika, hata kama mtanikalisha kiti cha nyuma, angalau tu nije nishuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Mke ni nchi. Sasa mambo ambayo unapaswa kuyajua kama nchi na kuyatekeleza kwa umakini, nitaje machache ili tumalize. Yako mambo ambayo unapaswa kuyafanya kama nchi ya familia, ya kanisa na ya taifa. Nitazungumza machache ili tuweze kumaliza. Jambo la kwanza, kwa mwanamke kuna mawazo mapya. Yaani huko kwenye moyo wako kuna mawazo mapya. Kinachonisikitisha, una mawazo mapya umeyazika kwenye kaburi linaloitwa moyo wako. Hicho kinaniuma. Una mawazo mapya kwa ajili ya familia yako, una mawazo mapya kwa ajili ya kanisa, una mawazo mapya kwa ajili ya taifa, yamefichwa kwenye moyo na wala huna mpango wa kuyatoa. Hebu turudi pale kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari wa kwanza. Mithali 14. Mwanamke ningeweza kusema ni kisima cha mawazo mapya. Nitakupa huu ushuhuda utakusaidia. Anasema 14, sorry, 14 mstari wa kwanza. Mwanamke ni kisima cha mawazo mapya. Kwa tukitaka mawazo mapya mwanamke, anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Anapozungumza habari za kujenga, anasema mke mwenye hekima, maana yake mke mwenye akili inayomwezesha mtu kufikiri na anaye kufikiri. Ngoja niweke vizuri. Anasema mke mwenye hekima maana yake ni akili inayomwezesha mtu kufikiri na inayozaa uamuzi unaofaa, inaitwa hekima. Tulipokuwa tumepanga Kurasini, jirani yetu mmoja alikuwa ni mwanajeshi, kwa alikuwa ametumwa kwenda kwenye taifa moja na serikali kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za ulinzi. Kwa wakati anaondoka, familia yake alirudisha kijijini, kwa ikabaki nyumba. Kwa akanifuata, akamwambia nina shida na wewe, kwa sababu tulikuwa tunakaa jirani. Akamwambia nimefikiria mtu wa kumwachia nyumba sijamuona. Wakati huo tulikuwa na chumba kimoja na chumba kimoja na sebule. Akamwambia nimewaza mtu wa kumwachia nyumba sijamuona. Nimetamani wewe uhamie kwenye nyumba yangu. Tutakuwa kule mwaka mzima na kitu. Kwa hiyo haina shida, utaka hata nikirudi nitaona nini cha kufanya. Kuhamia kwenye nyumba yangu, alafu utaniambia ni kiasi gani cha kodi ambacho utakuwa wewe mwenyewe useme. Unajua, nikajipiga pia kifua nikamwambia huyu ndo Yesu Bwana amefanya. Sema haleluya. Kutoka kwenye nyumba moja ya kushare choo na bafu, alafu naenda kwenye nyumba ambayo ina self contained. Nikamwambia hii ndio nzuri. Nikapeleka ajenda kwa mke wangu. Nilikiona cha moto. Akamwambia unasemaje? Kaambia tumepata nyumba vyumba vitatu, halafu ina self kule ndani. Nikaisifia nikamwambia alafu ndo ile pale. Kaambia tulikubaliana tukitoka kwenye vyumba viwili tunahamia kwenye nyumba yetu. Unaharibuje agano letu? Kaambia mke wangu huku tunajibana bana, kwa nini tusiende? Akaambia hapana. Nikamwambia hapo ameniambia sisi wenyewe tupange tutalipa kiasi gani kodi. Akaambia nimesema tunatoka hapa tunaenda kwenye nyumba yetu. Unafanyaje? Sura ilinishuka. Nikarudi kwa yule mwanajeshi nikamwambia basi tafuta mtu. Ambia bwana, nikamwambia basi. Niliporudi, yani kama Mungu alikuwa amesimama upande wake. Tulikuwa tunakaa na kijana wa mwenye nyumba wa kiume ambaye tulikuwa tunaelewana vizuri sana, pamoja na kwamba alikuwa imani nyingine. Dada yake akawa ameachika kwenye ndoa.
Hana mahali pa kwenda isipokuwa kurudi kwenye nyumba hiyo ya baba. Kwa yule kijana akamwambia, we dada, njoo kae hapa, mimi nitatafuta mahali pengine, siwezi nikakuacha dada unahangaika. Tulipohamishiwa yule dada, tulikiona cha moto. Yeye mchana analala, usiku anapiga taarabu kuanzia saa 8 mpaka saa 11, na saa 11 mimi ndo nilikuwa naenda kazini. Tulipigiwa zile taarabu mpaka nilikuwa nimeshika beti la kwanza, la pili mpaka la tatu. Nyumba haina silikoni, zikipigwa zile taarabu ni kama vile iko chini ya kitanda. Tumemuomba jamani, punguza, kaambia ndo starehe yangu. Kwa tulikuwa tunaimba mpaka zingine mpaka sasa hivi asabia sasa zimefutika, lakini angalau zikiimbwa huko kwenye ndo ule nilikuwa naimba. Unaimba kuanzia beti la kwanza, yaani nyumba nzima mnaingia kwenye kuimba taarabu. Msinione hivi nilikuwa naziimbaga, sio kwa kupenda. Baadaye akaamua kuanzisha kama kikefu cha chakula, kuanzisha mama nitilie. Kwa hiyo akaweka kile kinani mbele ya dirisha la kuingizia hewa, halafu dirisha la kutolea hewa, kwa sababu nyumba zina dirisha la kuingiza na kutoa. Lile la kutoa ndo anamwaga shombo ya nyama na kila kitu alichooshea. Kwa chumba kikageuka kikawa harufu. Siku moja mke akamwambia, "Sasa hii harufu inatesa. Unakumbuka nilikwambia tuhamie kule?" Akaambia hata hivi tutaenda kwetu. Akaambia sasa kwa mazingira haya yakitubana yakituumiza, tutapata akili ya kujenga. Na ni kweli yalituamsha. Kuna nyakati unaweza ukapitia mateso yaliyobeba kukuvusha kwenda hatua nyingine. Si kila mateso yamekuja kwa ajili ya kukuhamisha kwenye mstari. Ninawaza kama ningehamia kule tungekuwa bado inawezekana tuko Kurasini na walishavunja zile nyumba, nadhani cha moto tungekiona. Kwa hiyo yako mambo ambayo kama mwanamke unapaswa kuwa nayo, wewe ni kisima cha mawazo mapya. Tunategemea kuiona hekima, lakini pia bii yake kuijenga nyumba yake. Hii maana yake mwanamke hufanyika ama ni msingi wa mambo yafuatayo. Moja ni store ya mawazo. Mwanamke ni store ya mawazo, sio moja, kuna mawazo mengi sana huko ndani yako, kuna mawazo mengi sana. Lakini cha pili, mawazo ya kimaendeleo yamebebwa na moyo wa mwanamke. Kuna wababa wanajivunia ninyi kwa sababu kuna mawazo mliyatoa, mlipofikia ni mawazo ya kwako. Kwa hiyo ndani yako kuna mawazo ya kimaendeleo, mawazo ya kimafanikio, mawazo kama tununue kiwanja, tujenge hata kama ni chumba kimoja, tuanzishe biashara ama tuanzishe mradi fulani. Yamekuwa ni mawazo ya wanawake wengi sana kwenye familia nyingi, na hapa tungewaita wababa waje watutolee ushuhuda. Sijajua sasa wako wangetupa ushuhuda ama ingekuwa. Jambo la pili, mwanamke amebeba mzigo wa kuomboleza. Tulilizungumza ile mwanzoni mwa mwezi, mzigo wa kuomboleza, Yeremia 9:17-22, hiyo nisiguse kabisa. Lakini tatu, mwanamke ni mlinzi. Hii ndo namaliza nayo, hii ndo namaliza kabisa. Mwanamke ni mlinzi, Kiswahili kizuri ni afisa ulinzi wa familia. Nisome ile Yeremia ambayo nilikuambia nitakusomea baadaye. Yeremia 31 mstari wa 22. Umebeba hiyo sentence. Yeremia 31. Yeremia 31 ule mstari wa 22. Anasema hivi, 22. 31 22. Okay, shafika. 22 anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana, angalia hiyo sentensi, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Yako mambo ya msingi kwenye hiyo kona ninapohitimisha. Angalia, mwanamke anasikia sauti ya kilio cha mtoto hata kama akiwa mbali, anajua hii ni sauti ya mwanangu. Hivi sijui huwa mnajuaje? Mwanangu huyo. Ulinzi ambao umeshikamanishwa na moyo wako. Saa zingine hata kama umelala chumbani, mtoto yuko chumba kingine akilia, mama anasikia haraka sana. Lakini jambo la pili, hatari za vitu hatarishi, hata kama ni usiku wa manane, anayesikia haraka ni mwanamke. Hata mtu akipita nje, mwanamke anasikia. Saa zingine hata paka akidondoka nje, najua kuna kitu. Wakati fulani mke wangu saa 8 hivi usiku Amsha, akamwambia kuna kitu nje nasikia kinatembea. Kaambia bwana hamna kitu sasa. Kaambia nyanyuka. Nikanyanyuka nikachungulia, na wakati na usingizi kaambia bwana hamna kitu, kuko salama. Alafu nikamtia moyo, kaambia Mungu wetu yuko kaza. Kaambia hapana. Akatoka mpaka nje kwenda kuchungulia, kwenda kuangalia, kumbe ni kweli ni mti wa jirani umedondoka, ulikuwa ni mpapai umedondoka, kwa ulivyodondoka kwa kishindo ikawa kama mtu ameruka. Anakuja kuniambia nimeelewa, ulikuwa ni mpapai. Afisa usalama wa familia. Angalia, haitoshi, ana uwezo wa kuhisi. Mungu ameweka mlango mwingine unaitwa hisia kwa mwanamke, na ndio maana kabla jambo halijatokea, mwanamke akihisi kitu, wanaongeaga na wababa, akikwambia usifanye, usilazimishe. Sasa ninyi kwa sababu ni wenye hisia, nizungumze kwa kona hii kwamba unapohisi kitu usidhani ni hisia peke yake, ni mlango ambao Mungu anautumia kukutahadharisha juu yako, familia, watoto wako, mume wako, ndugu zako na watu wako wa karibu. Kwa huo mlango wa hisia Mungu anautumia vizuri kuliko maelezo. Mama mmoja ambaye ni jirani yetu sasa amefiwa na mume wake. Tulipoenda kumwona kwenye msiba, alituambia kitu kigumu sana. Akaambia mume wangu asingekufa bila ubishi wake. Nasikia hiyo sentensi. Asingekufa bila ubishi wake. Anambia kwa nini? Akaambia siku hiyo kabla ya safari ambayo ndio alipata ajali, nilianza kukosa amani ndani ya moyo. Kwa hiyo hata kukosa amani ni njia ambayo Mungu anatumia kusema na sisi. Kwa usikose amani, kwambia yaani mimi sijui najisikia. Ingia kwenye maombi. Shida yenu huwa mnadharau. Anasema tumeamka asubuhi. Anasema hiyo jioni mume wangu akaniambia kesho nina safari ya kwenda Kibaha. Lile eneo letu hatujaenda kuliona muda mrefu. Natamani niende nikaliona. Anasema ghafla nikasikia kukosa amani. Alafu nikawa nahisi kama kuna kitu kinaenda kutokea. Nikamwambia mume wangu safari hii usiende. Akamwambia bwana hatujaenda muda mrefu na kesho nina nafasi ni Jumamosi, wacha. Nikamwambia hapana, usiende. Unajua gawa baba. Ah bwana wacha nitaenda. Asubuhi ameamka ameandaa chai, mume wake anamsema, mume wake mke wake anambia baba, nimekuambia usiende. Chonde chonde usiende. Mume wake akamwambia sasa na wewe nimekuambia ninataka. Kwani unahisi ni nini sasa? Unadhani kuna mtu naenda? Akamwambia nimesema usiende. Baba akamwambia hataenda. Akaingia kwenye gari, amefika Segerea. Akamshusha akamwambia mimi nimekuambia nenda Kibaha. Akamwambia lakini ninakwambia kwa mara ya mwisho, nimekuambia usiende. Alipomshusha yeye akaendelea na safari ya kwenda Kibaha. Ameenda ameangalia shamba vizuri, anatoka shambani kwake anaingia main road. Lori la mchanga lilimpitia hapo. Anapigiwa simu mama saa 6, mume wako amepata ajali na amekufa. Amemkataza zaidi ya mara tatu, baba hakutaka kusikia. Hisia za mwanamke sio hisia za kuzifanyia mchezo. Kuna mtu sasa niwatahadharishe hapa, hata anapokuja kijana wako wa kiume ama wa kike, ukihisi hicho kitu usisahau kumshauri. Huwezi ukamzuia, lakini mshauri na kumwelekeza juu ya kile unachohisi nacho. Sasa na nyie msiweke na vya kwenu kwa sababu tu mna hisia, mnataka kukataa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlango wa hisia ni mlango ambao Mungu amekuwa akiutumia kwa mwanamke peke yake, hauko kwa mwanaume. Kuna mtu anataka kufanya biashara pamoja na mume wako, ukijisikia vibaya, kaa naye mume wako kwa hekima, kwa unyenyekevu, mshauri, mwambie ninachojisikia ndani, ninajua ni Mungu anasema hiki sio sawa. Mnataka kumkopesha mtu fedha au mtu amemfuata mume wako na kushirikisha, hujajisikia hicho, mweleze. Mungu ameweka mlango wa hisia ili utumike kwenye kona ya ulinzi. Nihitimishe kwa kusema ninaweza nikafundisha mpaka kesho kutwa. Sirudi kwenye notes. Tahadhari, usilinde kishamba. Sijakosea, usilinde kishamba. Kwa sababu kuna watu wameambiwa wao ni walinzi, anataka tu mumeo ameenda bafuni kuoga, amechomoa simu. Nani anamwandikia message? Huo ni ushamba kama kuna. Saa zingine huyo umechomoka umeenda usiku, amesimama na nani? Huko ni kulinda kishamba. Imeingia message, huyo ni nani? Hivi hujui kama mimi ni mke wako? Acha ushamba huo. Ulinzi wako uko kwenye hisia, uko kwenye magoti. Imeisha betri nini? Au imejua tunaenda kumaliza? Ndio tuishie hapo sasa. Naam. Achukue nyingine. Mwenyekiti bwana, mimi nitegemea useme basi tunamalizia hapo hapo. Na watu bwana.
Itabidi sasa hata mtu wa vyombo mnamleta mwanamke pia, inabidi, si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, hebu tuambie. Lakini hii sauti zinatosha? Wakati tunahitimisha, ngoja yeye aendelee kupambana. Usitumie, usibadilishe vita ya mwilini rohoni. Kule amesema ananisikia. Wanawake wengi mmehamisha vita ya mwili, mmehamishia vita ya rohoni mwilini, huwezi ukashinda. Vita yetu ni rohoni. Hata mtu akija mwilini, wewe mpeleke rohoni. Pambana ukiwa rohoni, huko ndiko kuliko moja na silaha yako, mbili ndo uwanja wako wa mapambano, tatu na ahadi ya kiushindi, sio mahali pengine. Asante sana. Tumeelewana wanawake? Kwa usianze kushindana na mume wako mwilini. Wanaume wengi wameshindwa ama tumewashindwa kwa sababu tumehamisha vita ya rohoni mwilini. Unataka kutumia maneno, unataka kutumia matusi, unataka kutumia nguvu, unataka kutumia masimango. Hiyo sio sehemu ya namna ambavyo Mungu ametupa kulinda. Tumia nafasi yako vizuri kwenye ulimwengu wa roho, ndiko kulikobeba uweza wa ushindi wako.